Nitumie nafasi hii kumshukuru sana kiongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya hasa katika sekta hii ya uboreshaji wa miundombinu, particularly tunapozungumzia miundombinu kwenye jambo la barabara ambalo leo ndio limetukutanisha hapa. Jambo hili lilikuwa ni jambo la ndoto kwetu, ni kitu cha muda mrefu ambacho Wanailemela, wana Mwanza tumekitamani kitokee. Kwa hiyo leo tulipopata nafasi ya kushirikishwa kwenye jambo hili, kwa kweli sote tumejawa na furaha kwa sababu linakwenda kujibu changamoto kubwa ya miundombinu mibovu ambayo tulikuwa nayo kwa barabara hii kubwa ambayo inahudumia wananchi wetu ambao wako ukanda ule wa kuanzia Igombe kwenda Bugogwa, Kayenze mpaka kutokea Nyanguge kama ambavyo barabara inajieleza. Lakini pili ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa Ilemela kwa kazi kubwa ya ufuatiliaji, lakini pia kwa namna ambavyo alikuwa mstari wa mbele kusemea kuona jambo hili nalo pia linakamilika. Kwa hiyo leo tunaposhuhudia kusainiwa kwa mkataba huu, tunaamini ni kitu ambacho wote kitatupa furaha na wananchi ambao wanafuatilia na walitamani kujua hatima ya jambo hili, naona leo kwao itakuwa ni siku ya furaha sana. Kwa hiyo wito wangu kwa kampuni ambayo imepewa kazi, mkataba huu unaonyesha ni wa miezi 18 na tunatamani kuona kazi hii inaanza kwa haraka ili iweze sasa kukimbia na tufikie muda ambao tumekubaliana kwenye mkataba, basi sisi tukabidhiwe hii barabara ambayo inaenda kufungua shughuli za kiuchumi tu. Sisi tunaona ni safari ambayo tumeianza ambayo inaenda kutupa mji mzuri na wa kisasa ambao utakwenda kuhakikisha kila mmoja ananufaika na hiki ambacho tumekifanya. Lakini mwisho nitoa wito kwenu TANROADS ambao mnasimamia na mmepewa dhamana ya kusimamia kuhakikisha kazi hii inakamilika. Kampuni ambayo imepata kazi hii na uzoefu mkubwa, hatuna mashaka nayo. Miezi 18 ambayo wametuahidi na leo tumeshuhudia, tunaamini kazi hii itakwenda kukamilika ndani ya kipindi hicho. Hakutakuwa na nyongeza ya muda, vinginevyo kujitokeza jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu sote na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama wilaya tunawaahidi kuwapa ushirikiano kwa changamoto yoyote ambayo itajitokeza wakati wa kazi, basi sisi tuko pamoja nanyi kwa maana ya TANROADS pamoja na kampuni iliyopewa kazi, ili tuhakikishe tunatatua vikwazo vitakavyojitokeza na kazi hii ikamilike.
Ombi langu tu kwa kampuni, naona kwenye mkataba hapa inaonyesha miezi 18. Itapendeza zaidi kama akifanya kazi hii kwa ubora zaidi na kwa muda mfupi, kwa sababu barabara hii ni kilomita 46 mpaka Nyanguge kutoka airport. Kwa akiweza kumaliza mapema, na kwa sababu siku hizi mambo ya single source yanakubalika, basi akifanya kazi kwa ubora anaongezewa ili aweze kumaliza, badala tena mwanze kutangaza tenda upya. Itapendeza zaidi, itakuwa imetupunguzia adha ya kusubiri tena kuweka watu kwenye competition. Kwa hiyo mimi ni muombe tu atengeneze kwa ubora, kwa sababu kapewa 10 lakini ile barabara ina kilomita 46. Jambo la pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni muda mfupi tu, juzi juzi hapa tumekabidhi barabara kwa Nyanza Road Company kwenye ile barabara ya kilomita 12 kutoka Buswelu mpaka Nyamhongolo kilomita 9.5 nadhani, alafu na Buswelu Coca-Cola kilomita 3.3. Jumla kilomita 12 na ni bilioni 23. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mheshimiwa Rais bado anaitazama Mwanza hususan Ilemela kwa jicho la pekee kabisa, kwa sababu siku zote nimekuwa nikilalamika kwamba Ilemela ina barabara za lami zisizozidi 4% kwa mzunguko wote wa barabara. Kwa hiyo tunapoongezewa lami kiasi hiki tuna imani, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wilaya yetu bado ni mpya na katika mpangilio inaendelea kupangwa vizuri. Sasa tunapokuwa na miundombinu rafiki, tuna imani hata mambo ya uendelezaji ya mji itakuwa ni nzuri zaidi. Niombe tu sana, swala hili leo tumelifanyia ndani ya chumba, lakini mtakapokwenda kukabidhi, tunahitaji kuona wenyewe waliokuwa wakililia na wakiomba barabara, basi wawe ni sehemu ya mashuhuda kuona mkandarasi anakabidhiwa, na tuna imani atakapokabidhiwa nao itakuwa ni sehemu ya ajira kama wananchi wa Ilemela na wananchi wa Mwanza kwa ujumla wake, ili wawe sehemu ya kushuhudia lakini na kushiriki katika swala zima la ujenzi. Kwa mimi nishukuru serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kushukuru sana kwa namna ambavyo umelipokea swala hili, na mimi niahidi tu tutakuwa pamoja katika kushirikiana Tuombe ushirikiano wa wasimamizi TECO ambao ndio watakuwa ni washauri. Tuombe basi ushauri wenu uwe ni ushauri mzuri makini, ili waweze kuongeza pia na kasi katika utendaji, lakini ubora wa kazi unabaki kwa Jasco wenyewe. Tuna imani na nyinyi, tuna imani kama kampuni ya Mwanza, basi mtaendelea kufanya kazi kwa ubora, na sisi tuko tayari kuona mabadiliko katika mji wetu wa Mwanza na hususan wilaya ya Ilemela. Kwangu mimi pamoja na wananchi wa Ilemela na kwa niaba ya mstahiki meya ambaye hayupo, nadhani hata baraza la madiwani litashukuru sana, kwa sababu barabara ile ni kiunganishi kikubwa sana kati yetu ndani ya wilaya, lakini pia kwenda katika wilaya nyingine. Kwa salamu zitawafikia, tukisema tu ya kwamba tuombe Jasco, punguza muda, maliza kwa makini, kwa muda mfupi. TANROADS tangazeni tena kule, akimaliza basi tuweze kusonga mbele. Ukimaliza ndani ya mwaka mmoja itakuwa vizuri sana. Mwaka mmoja na nusu ni mrefu sana kwa kilomita 10. Alafu pia nimshukuru, amekuwa mzalendo kwa sababu ya gharama aliyokuwa ametenda, lakini baadaye amekubaliana na serikali, ameondoa, ni kama ameondoa, kama ingekuwa ni ujenzi kwa kile zile pesa angalau zingeenda kwenye mita 500 ya lami, lakini ameamua kuisamehe, lakini atafanya kazi kwa kilomita zile zile 10. Kwa mimi nakushukuru sana kwa uzalendo wako, kwa namna ambavyo uliofanya. Lakini sasa kupunguza bei isije ikawa kisingizio cha kukosa ubora wa barabara, kwa sababu ni mambo ambayo tumekubaliana kimsingi. Mimi nashukuru kwa uzalendo, tukitegemea ubora zaidi katika kazi.
Kwa muda ambao tumeweza kukubaliana, ambao uko ndani ya mkataba wa miezi 18, tunaahidi tutaonyesha ushirikiano na tutautekeleza mradi, kwa sababu mradi sio wa TANROADS wala sio wa Jasco, bali ni mradi ambao upo kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi, ambao utaweza kuleta maendeleo pia katika eneo husika ambapo mradi ulipo.